Kesho anacheza mapiano.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Oh wow, oh wow. Young Africans Sports Club inakuwa ni timu ya pili kutangazwa kuwa bingwa kwa mwaka 2023 2024 kutokea Afrika ikiungana na Mamelodi ya South Africa. Hivyo Yanga pamoja na Mamelodi ya South Africa wanaungana na klabu zingine kubwa duniani ambazo zimetangazwa kuwa mabingwa kabla ya ligi zao kukamilika. Kwa Yanga ametangazwa akiwa bingwa akiwa bado ana michezo mitatu mkononi na ikiwa ligi bado haijakamilika. Hivyo Yanga pamoja na Mamelodi Sundowns wanaungana na klabu kama vile Real Madrid ya Spain. Vile vile wanaungana na klabu ya Inter Milan kutoka Italy. Vile vile wanaungana na Bayer Leverkusen ya Ujerumani huko Bundesliga na zingine kadhalika. Kwa hiyo Yanga inawezekana imeandika record ama historia kubwa ambayo haijawahi kutokea, na ikumbukwe kwamba Yanga anachukua kwa mara ya tatu mfululizo, huku mshindani wake mkubwa akiwa ni Simba akiwa anachechemea, hali yake ni mbaya. Ligi haijaisha lakini bado anapambana, hata nafasi ya pili ni hatihati wakiwa wanashindana na Azam. Kwa hiyo hii imekuwa ni furaha kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, mashabiki wa Yanga pamoja na watu wengine wote ambao wamekuwa wakisapoti timu ya Young Africans kwa kuchukua ubingwa huu. Na kila ukiangalia kikosi cha Yanga na uongozi jinsi unavyokwenda na klabu inavyokwenda, spirit iko juu, ina promise pia kwamba Yanga bado ataendelea kushinda. Sasa hapa angalia jinsi wachezaji walivyokuwa na furaha, benchi la ufundi na watu wengine.
We are the champions, eh? We the champions, eh? We the champions, eh?
Bingwa 30, Yanga bingwa 30. Kesho anacheza mapiano.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.